Inua mikono yako juu. Tusimame wote. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo unibariki na kuniinua. Tunza miujiza yangu. Tunza ishara kwenye maisha yangu. Tukae. Kitu cha kuchunga kwenye maisha yako. Siku ya leo utasimama katika ile Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Siku ya leo na kila neno ambalo umefundishwa na maaskofu hapa, uhakikishe umelitunza kwenye maisha yako, kwa sababu muujiza unaonekana katika neno. Wangapi wanajua miujiza inaonekana katika neno? Wangapi wanaamini? Hebu mshangilie Yesu. Hizo sio sauti za wana wa Israeli. Mimi nakupa tu neno la miujiza. Hebu sema miujiza. Miujiza ni kitu ambacho hujategemea kukipokea. Unatamkiwa na unapata, unabarikiwa. Wangapi wamenielewa? Na ndio maana katika miujiza, katika somo la miujiza, hatujui ni watu wangapi watalichukua. Nani anaanza kulichukua hilo neno? Hatujui ni watu wangapi watalichukua hili somo. Lakini mwenye ufahamu kama wewe, najua utaenda nalo mpaka nyumbani kwako. Hili ni somo la utajiri. Hebu sema utajiri. Utajiri kwenye maisha yako. Neno la Mungu linaota kwenye nyumba yako. Chunga sana ili somo la leo na elimu yote uliofundishwa na mtumishi wa Mungu askofu, kuyashika maagizo na kuyatunza. Mimi nakupa maono. Hebu sema neno la ufunuo. Mambo ya Nyakati 20, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ongeza shangwe zaidi, makofi hayatoshi jamani. Piga kelele kwa baba yetu. Haleluya. Yes, namna hiyo.
Ukishakuwa unamwamini Mungu unadhibitika. Lakini kuna mapato, kuna vita kwenye maisha yako. Hebu sema kuna mapato na kuna vita. Sasa wakati umeingizwa kwenye vita na adui, huwezi kufanikiwa. Ni lazima umtafute nabii ili uweze kufanikisha njia yako, ili uweze kupata maisha mazuri, ili uweze kula na kushiba. Wangapi wanapenda njaa? Hebu nyosha mkono wanayependa njaa. Haya, wangapi wanashiba, wanapenda kushiba? Haya. Hebu nyosha mkono. Sasa ahubiriwi injili hapa ya njaa.
Unahubiriwa injili ya mafanikio kwenye maisha yako. Na ndio maana ukija hapa unahesabu kupokea. Kama unaumwa unapona saa hiyo hiyo. Kuna jambo linalokusumbua kwenye ndoa linatatuliwa saa hiyo hiyo. Kila kitu kinakuwa shwari. Wangapi wanataka kwenda na hilo neno la utajiri? Mimi hapo unavyoniona nimeliamini lile neno. Na mpaka leo linafanya kazi kwenye maisha yangu. Pokea utajiri wako. Weka chini. Muongoze kijana huyo. Pokea.
Piga vigelegele na makofi kwa ajili ya watoto wanaombariki nabii.
Pokea.
Haleluya.
Pokea.
Muunganishe mwanao na watoto hao pia.
Pokea.
Yes.
Pokea. Sikiliza. Hautakaa upungukiwe unapolitii neno la kinabii. Lakini ukiweka shaka kwenye maisha yako, wewe ni wakulia shida siku zote. Hebu mwambie jirani yako tusiweke shaka tena. Yaani hata kama una hela utakula, utakunywa, hauna kazi, lakini unashangaa utapata sadaka, utakula, utakunywa, watu hata Mungu atainua watu kwa ajili yako. Mungu atainua watu kwa ajili yako. Atakayeshangilia ndiye atakayepokea.
Ongeza shangwe zaidi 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 kwa baba yetu. Yes.
Ukiwa na roho ya kukataliwa, ukija hapo unapendwa. Wangapi wao wanakataliwa? Hebu nyosha mkono wako. Ukienda mahali unafanyaje? Unakataliwa. Nyosha mkono tu. Wewe unakataliwa kwa sababu gani? Amefanyaje? Hamtaki Mungu? Pitishe kwenye kimvuli ya nabii, kuna ishara itatokea ndani yake. Pitishe mbele pale. Roho ya kukataliwa kuanzia leo iondoke. Roho ya kukataliwa iondoke. Neno la Mungu linakupa kibali, ni taa kwenye maisha yako. Na ndio maana ukilipandia mbegu ile neno linakuwa la kwako. Hebu sema la kwangu. Na uhakikishe kwamba umeondoka nalo. Uhakikishe kwamba umebarikiwa katika ibada ya siku ya leo, isije kuwa umeondoka tupu.